Nilinganisha maisha yetu ya kule nyumbani na yale ya kwa mjomba kule kijijini na pale Sinza jijini Dar es Salaam. Kulikuwa na utofauti mkubwa sana. Na mtu kuweza kumfikia sio jambo la siku moja, ni jambo la mikakati ya muda mrefu sana. Mawazo mengi yalipita haraka kichwani mwangu, hata nilipopumua kwa nguvu sikuwa tena namuona Chiku, japokuwa bado alikuwa akinitizama. Mara moja katika zile wiki nilizokuwa nimekaa pale kwa mjomba wakati wa likizo, nilifanikiwa kukutana na Chiku. Ni yeye aliyetangulia kutuona katika ile gari ndogo aina ya Hyundai iliyokuwa na vioo rangi nyeusi tinted. Tusingeweza kabisa kumuona, wala mimi sikuwahi kuota kuwa Chiku alikuwa ni dereva mzuri sana. Na siku hiyo ni yeye ambaye alikuwa anaendesha hiyo gari na alikuwa yuko peke yake. Nilipomuuliza alijifunzia wapi kuendesha gari, alishia kucheka tu. Kwa vile tulikuwa na binamu Ruru, sikupenda kumchunguza zaidi, lakini hilo likaniachia machungu mengi moyoni. Nikajuta kwa nini nilizaliwa katika familia masikini, maana hata binamu Lulu anajua kuendesha gari. Sijui kama alijifunzia hapa nchini au ni huko huko nje ya nchi walikokuwa wanaishi wao. Ingawaje Chiku alitusogeza hadi mahali tulipokuwa tunaenda, namna Chiku alivyokuwa akicheza na usukani, nikaendelea kumtazama hadi kusahau kwamba tulikuwa tunakaribia kufika mahali tulipokuwa tunaenda. Kama si Lulu, hakika ningeshtukia tu kwamba nimekwisha iacha sehemu tuliyokuwa tukienda na kufika mbali sana, pengine ningempa tena Chiku kazi ya kunirudisha. Hatukuweza kuongea mengi hata hivyo, kwani kila nilipokuwa najaribu kuleta mazungumzo, Chiku angejibu kwa mkato au angekaa kimya. Hali hiyo ikanifanya nihisi huenda kulikuwa kuna kitu, hivyo nikaishia tu kuwatambulisha binamu Lulu na Chiku wafahamiane. Japo walisalimiana na kuulizana kule alikokuwa akisoma, Lulu hakuonekanika kumpenda Chiku tangu hapo, kwani hata namna binamu yangu alivyokuwa anaongea na kumtazama Chiku, yale maswali katika ubongo wake yalikuwa katika macho yake. Sikujua ni kipi kilichomuuzi Lulu kwa Chiku, lakini hakupenda kuongea. Yawezekana kuwa naye Chiku alijifunza kitu akaamua kukaa kimya. Nataka nibadilishe maisha yako na yale ya familia yako Lolita, tafadhali shaka ondoa. Alinigundusha Chiku katika ule mlolongo wa mawazo, akiniachia lile tabasamu lake chanya pamoja na yale mawazo ambayo yalikuwa yakinivuruga akili yangu mara kwa mara. Bidii yangu katika masomo ilikuwa maradufu pia. Matokeo yalikuwa ni mazuri sana. Matokeo hayo yalinipa moyo sana. Ushauri wa Chiku wa kutoka kila Jumapili niliendelea kuukataa hadi pale tulipokuwa tumefanya mitihani ya kumaliza mwaka. Maana hata ule wakati wa likizo fupi ya wiki mbili Chiku hakuwepo shuleni. Yeye alikwenda kuimalizia likizo hiyo Mtwara mjini kwa rafiki yake ambaye alikuwa amemaliza kidato cha 4 hapa hapa Masasi miaka miwili iliyopita. Bila shaka ni wakati ambao Chiku akiwa kidato cha kwanza. Ila katika kuaga yeye alisema kwamba anakwenda kwa babake mdogo. Ni mimi tu na rafiki yake mwingine aliyeitwa Mbiro ndio tuliokuwa tunaelewa siri hiyo. Mbiro alikuwa ni mwenyeji wa Rukuledi, hivyo hawakubaki shuleni. Karibia robo tatu ya wanafunzi waliondoka kwenda makwao kupumzisha akili tu ili kujiandaa vyema na kumalizia muhula. Ni wale wa mikoa ya Lindi na Mtwara ambao walikuwa wameruhusiwa kusafiri. Waliotoka nje ya mikoa hiyo walitakiwa kubaki shuleni. Hata Chiku asingekubaliwa, ila alishapeleka barua ya kuombewa ruhusa hiyo toka kwa wazazi. Pengine ningejisikia mpweke sana bila Chiku, lakini ratiba ya kujisomea ambayo nilikuwa nimejipangia pamoja na shughuli za michezo na ratiba nyingine za shule zikanisaidia sana. Mpangilio huu wa ratiba ulinifanya zile wiki mbili nizione kama siku mbili, maana zilikwenda na kutoweka kama upepo. Siku mbili kabla ile siku ya kuripoti shule, wanafunzi wachache walianza kuingia. Siku ya kwanza na ya pili Chiku hakuwepo, lakini ile siku ya tatu jioni kama kawaida yake Chiku akaingia. Aliniletea zawadi za kushangaza, nguo nzuri za uhakika, wenyewe huziita Lady Made, viatu jozi tatu vizuri na vya kisasa, vitambaa vya magauni, nguo nzuri za ndani, kanga doti mbili na vitenge doti mbili, vyote vilikuwa ndani ya begi moja la wastani ambalo alinikabidhi tu. Nilipomwona Chiku nilidua. Begi alilobeba sio aliondoka nalo. Viatu alivyo kama vivaa sikupata kumwona navyo hata mara moja. Nikavitamani, lakini na mimi nilivyokuwa nimevipata si haba. Pale kwa mjomba siwezi nikavivaa, maana maswali yatakuwa mengi sana. Nilitoka mbio kumlaki.
Nilipomfikia nilimrukia na kumkumbatia kwa nguvu, nusura tuanguke chini wote. Nilifurahi sana kurudi kwake. Kisha nikapokea mzigo mmoja na kifurushi kimoja kidogo, tukawa tunaelekea bwenini sasa. Kwa upande wa nguo alivaa sare za shule kama kawaida. Nywele alizisuka ndogo ndogo, mtindo wa twende kilioni. Hata hivyo kitambaa cha sare yake ni vile vya bei mbaya, ingawaje rangi na mshono ilikuwa ni yale yale yanayokubalika pale shuleni. Tulipofika bwenini hatukuwa na muda mwingi sana wa kuweza kuongea kwa sababu alihitaji kuoga na kubadili nguo. Kuwepo kwa Chiku pale chumbani kulibadili hali yote ya hewa, na kilichowashangaza wengi ni jinsi alivyokuwa amefika akiwa msafi. Wenzie wote waliofika siku zote tatu katika ile hali ya mvua masika walifika wakiwa ni wachafu na hawatamaniki kabisa. Walibaki kumtazama tu kwa macho yaliyokuwa yamejaa maswali, lakini hakuna hata mmoja ambaye aliweza kutamka neno lolote lile. Nilichukua ule mzigo na kumwekea anapoweka vitu vyake. Hapana Lolita, huo mfuko hapo ni wako pamoja na vyote vilivyomo ndani yake, alisema Chiku bila hata kunitizama. Huo mfuko mdogo naona kabisa kwamba tutashambulia jioni ya leo na marafiki zetu eh? Aliongea Chiku nikiwa bado nimedua tu nisijue ni kweli au ni utani fulani hivi. Chiku aligeuka kunitizama. Bila shaka kwa kuniona niko kimya, alinitazama kwa kitambo kidogo kisha akaendelea kupanga vitu vyake. Inawezekana kwamba aligundua kudua kwangu akaamua kuniacha tu kwanza. Ni kweli bado nilikuwa nimedua. Pengine kwa muonekano wa lile begi na vile vilivyokuwa ndani yake lazima vingeendana kabisa na hilo begi. Nilitaka nimuulize kama nilikuwa nimeyasikia maneno yake vizuri au ni mawazo yangu tu, lakini mdomo ukawa ni mzito kutamka chochote. Na sasa nilimtazama kwa mshangao nikiwa bado niko wima. Ukimya wangu ulimfanya ageuke tena na kunitazama. Safari hii kikamtoka kicheko hafifu, bila shaka ni kwa hali aliyonikuta nayo. Vipi Roli? Aliuliza huku akiwa ananikatia jina langu. Sijakuelewa dadangu mpenzi. Niliongea polepole tu kama ambaye nilikuwa naongea peke yangu. Badala ya kujibu aliuendea ule mfuko na kuufungua. Kwa mtazamo wa haraka haraka ule mfuko peke yake haukosi gharama yake ambayo ni ada yangu mimi ya miaka yote minne. Niliutazama na kuumezea mate bila kusema kitu, na ndio maana nilishindwa kabisa kuamini haraka haraka kile ambacho alikuwa amesema Chiku, na nikakisikia vizuri kwa masikio yangu yote mawili. Jaribu nguo moja baada ya nyingine hapo, nione kama nimepatia size yako, alisema akinitupia macho baada tu ya kunitupia zile nguo pale kitandani. Macho yetu yaligongana, yale ya kwake yalikuwa yakitabasamu sambamba na midomo yake. Mbona una wasiwasi mdogo wangu? Umesahau kwamba nilikuambia kwamba nitahakikisha kwamba unafurahia tu maisha yako hapa Masasi? Au unafikiri kwamba nilikuwa nakutania? Akaendelea maswali yake mfululizo kabla sijaupata mdomo wangu kujibu swali lake la kwanza. Na kuamini dada Chiku, ila sasa si. Alinikatisha kwa kusema, basi jaribu tu haraka haraka kabla ya muda wa lokole. Alinikatiza na kwa haraka sana bila kufikiria tena mara mbili, nikajikuta nikiwa najaribisha zile nguo moja baada ya nyingine. Zote zikanikaa vizuri sana, zikiwa zimenipendeza mno. Nilipojiangalia katika kioo kikubwa ambacho alikuwa anatumia Chiku, nikashindwa kabisa kujiamini kama kweli ni mimi Lolita. Umeridhika nazo mdogo wangu? Aliniuliza Chiku baada tu ya kujaribu zote. Nikamrukia na kumkumbatia kwa nguvu sana. Tukadumu hapo kwa sekunde kadhaa, wote tukiwa tupo kimya kabisa. Asante sana dada kwa kuificha tu aibu yangu. Asante sana dada Chiku. Pesa zote hizo za kutumia kama hivi anazipata wapi wakati watu wengine hata hiyo kesho tu hawajui atakula nini? Hilo ni swali ambalo ligota katika ubongo wangu mimi, lakini sikuwa na haraka ya kuuliza, japo moyoni nilikuwa natamani sana maisha yale. Lengo na hamu ya kujua kuendesha gari viliutawala sana moyo wangu. Na si kujua kuendesha tu, bali kuwa na gari yangu mwenyewe. Fikra za kuwa na gari na maisha mazuri ziliendelea kuutawala moyo wangu. Huku nyumbani tukiwa hatuna hata nyumba nzuri na mahali pazuri pa kuishi kwa ujumla, fikra hizo sasa zilizidisha ule mgongano kichwani mwangu. Hata hivyo, pamoja na fikra zote hizo, bado nafasi yangu katika masomo ilikuwa juu na kuwafanya walezi wangu wafurahi sana.
Likizo ilinikuta Dar es Salaam, sikuwa kabisa na hamu ya kwenda kijijini, lakini kwa vile mjomba alikuwa amenijulisha mapema kuwa ni lazima wiki mbili za mwanzo niende kumuona mama na kumsaidia kazi, basi sikuwa na jinsi ya kukwepa kwenda kijijini. Hata hivyo tulikwisha panga na Chiku kuwa ningeenda na kurudi baada ya siku mbili. Yeye angenipokea pale mjini nikiwa nimerudi kwa gari ambayo tungeichagua. Mambo yote tulipanga na Chiku tukiwa tuko ndani ya meli ya MV Mapinduzi tukitokea Mtwara kwenda Dar es Salaam kuianza likizo ya mwisho wa mwaka. Kwa mjomba nilikuwa na siku mbili za mapumziko na maandalizi. Siku ya tatu nilikuwa nipo kwenye basi nikielekea Lushoto. Chiku alikuwa yuko mbali kidogo kuja kuhakikisha kama nilikuwa nimesafiri. Mimi nilimuona na yeye pia aliniona. Tukatazamana na kisha akaondoka kama mtu ambaye alikuwa na safari zake tu. Mfuko niliokuwa nimeubeba siku ile ni ule ule ambao alikuwa amenizawadia Chiku. Na hata binamu yangu Lulu alikuwa ameushangaa sana aliponiona nao. Niliona kwamba zile ni hisia za wivu tu katika yale macho yake, lakini sikutaka hata ajue kama nilikuwa nimemwisi chochote. Huu mfuko wa kwako? Hakusita kuondoa dukuduku lake huku akiwa anaugeuza geuza. Ulikuwa ni mfuko wa aina yake. Ulikidhi kabisa haja ya mtu yoyote anayesafiri na aliyekuwa anaishi maisha ya kisasa. Ulikuwa na vifuko vingi vya kukidhi haja ya mtumiaji. Hapana, hapana binamu Lulu. Ameniazima rafiki yangu tu. Nimeona kwamba sina haja ya kubeba vitu vingi sana, nikaona kwamba kwa ukubwa tu wake utanifaa sana. Shuleni siku hizi bwana, tuna sehemu ambayo tunakohifadhi vitu. Na mimi sikuwa kabisa na mfuko mdogo, rafiki yangu akaniazima. Nilijibu bila hata kubabaika. Unajua binamu Loli, alisema akaendelea kugeuza geuza. Zile nguo zangu sikuthubutu kabisa kuingia nazo pale kwa mjomba, zote aliondoka nazo Chiku. Niliinua macho na kumtazama Lulu huku akiwa anatabasamu hafifu liko linanitoka. Hii mifuko imetoka siku hizi hizi. Pengine kwa Dar es Salaam wewe utakuwa ni mmoja ya watu wachache sana ambao walibeba mifuko kama hii. Na pia madukani hakuna kwa hapa Dar es Salaam. Utakaye mwana nao kimuuliza utasikia, oh, mimi nimenunua Botswana au Nairobi na kwingineko, lakini sio hapa Dar es Salaam, binamu yangu. Alimaliza Lulu huku akiwa ananitazama kwa udadisi hivi. Binafsi moyoni nilijisikia fahari sana kumiliki kitu ambacho wengi hawana, tena wengine wakiwa hawana hata uwezo wa kukipata. Ni kweli kabisa binamu Lulu. Hata yeye mwenyewe alinieleza kwamba aliletewa zawadi tu na kaka yake ambaye alikuwa yuko nje ya nchi kwenye study tower. Ila sikumuuliza ni nchi gani alikokuwa, maana shida yangu mimi ilikuwa ni begi tu, hayo mengine sikuwa nimeatilia maanani sana. Tena sikumwomba, aliamua tu kunipa mwenyewe alipoona kwamba nilikuwa nataka kuja na lile begi langu bovu bovu lile. Nilimaliza. Gari liliposimama pale Manzese, Chiku alikuwepo. Tayari alijua kwamba kiti ambacho nilichokuwa nimekaa. Aliingia kama abiria na kukaa kando yangu. Bahati hicho kiti kilikuwa hakijapata abiria. Habari Lolita, alisalimia akiwa anakaa sasa. Niliitikia nikiwa namtazama bado usoni, maana nilikwisha muona tangu alipokuwa anaingia pale mlangoni. Mkononi alikuwa amebeba mfuko wa plastiki ambao ulijulikana sana kwa wakati huo kama mfuko wa Rambo. Ulikuwa umetuna kuashiria kwamba vilivyokuwa ndani yake si haba. Hukuwa umeniona naona eh? Aliuliza Chiku baada ya kukaa. Hapana dada, nimekushtukia tu mlangoni, nilijibu huku nikiwa na tabasamu. Chiku yeye alicheka kabisa. Huu hapa ni mzigo wako. Naona kwamba huna nguo nzuri za kwenda kubadili huko, na pia si vema kabisa uende bila hata zawadi kwa mama, alimaliza Chiku. Akaniacha na msululu wa maswali. Mimi bado mwanafunzi, pesa za kununua zawadi nazitoa wapi tena? Kisha nikawa nimemshukuru kwa kusema asante sana dadangu. Hakika unanijali kuliko hata ndugu yangu wa damu. Nilisema katikati ya maluweluwe tu ya kuduaa. Ni zile honi za gari kuashiria kwamba nilikuwa tayari kuondoka ndizo ambazo zilizokuwa zimenizindua. Basi wacha mimi niende. Mtondogoo itakuwa siku ya Alhamisi. Hivyo mimi nitakuwepo nipo kama tulivyokubaliana. Tafadhali usikose kuja. Kuna kikadi huko kwenye huo mfuko. Endapo kama utapata tatizo lolote basi piga simu kwa kutumia namba ambazo zimeandikwa kwenye hicho kikadi. Hata kama sitakuwepo, acha ujumbe tu nitaupata. Aliongea Chiku haraka haraka huku akiwa anasimama na abiria ambao alikuwa anaingia ndani ya gari. Sawa dada.
Nilijibu huku nikiwa tayari katikati ya msongamano wa watu. Maana wasafiri waliokuwa bado nje walikuwa wanaharakisha kuingia na waliokuwa wanawasindikiza waliokuwa bado ndani walikuwa wanaharakia kushuka. Hatimaye alikuwa pale nje usawa wa dirisha, maana nilikaa katika kiti cha dirishani. Hakuweza kuongea chochote tena. Gari lilipokuwa imeanza kuondoka alinitazama, tukaishia kupungiana mikono tu mpaka nilipokuwa simuoni tena. Lakini moyoni nilikuwa na amani na furaha kubwa sana, hata nisijue sababu ya furaha ile nini. Pengine kwa kujua kuwa naenda tena kuwaona mama na ndugu zangu, pengine kwa shauku ya kumuona tena Chiku baada ya kutengana naye kwa siku mbili, au vyote kwa pamoja. Hata hivyo nilibaki na kitendawili tete. Aina ya maisha ya Chiku aliniachia maswali mengi sana yaliyokuwa yamekosa majibu. Na sasa anataka nirudi jijini tukakae wote. Nilitamani sana kuiona familia ya kina Chiku. Kingine kilichokuwa kimenipa fikra ni hali ya pale nyumbani. Haikuwahi kabisa kunisisimua hata mara moja, na wala haikuwahi kabisa kunipendeza hata mara moja. Badala yake iliniogofya na kunitisha sana. Ili kujikwamua na dhiki ile, basi ni lazima tu kwamba niongeze bidii kwenye masomo, nilijiambia. Katika mfuko alionipa Chiku ulikuwa na vifurushi vitatu, viwili vilifungwa vizuri kabisa kwa zile karatasi maalum za kufungia zawadi, na cha tatu kilikuwa kipo ndani ya mfuko mwingine wa plastiki ambao niliufungua kidogo na kuhisi vile vitu vilivyokuwa ndani yake. Zilionekanika kama nguo hata kwa kuzitomasa tomasa tu. Kwa vile sikupenda yule kijana abiria mwenzangu katika kile kiti cha abiria wawili anielewe au hata aone kile kilichokuwemo ndani ya kifurushi kile, zilikuwa zimefungamana sana. Ndani ya basi hilo kulikuwa kuwa kimya kabisa. Abiria wengine tayari walikwisha anza kusinzia. Kilichosikika sasa ilikuwa ni ule mvumo tu wa gari na yale magari mengine ambayo tulikuwa tunapishana nayo. Safari ikaanza na kuendelea. Mapokezi ya nyumbani. Mama hakuamini macho yake aliponyoosha kile kitenge. Kilikuwa ni kitenge cha nguvu. Pengine angelikuwa ni wa kwanza kuvaa kitenge kama kile pale kijijini. Mimi sikuwa mjuzi wa vitenge na wala sikuwa nimevaa kitenge katika maisha yangu. Niliishia kwenye kanga tu. Hata vile alivyokuwa ameniletea Chiku sikuwahi kabisa kuvivaa zaidi ya zile kanga, maana nilihofia kwamba vile ambavyo wenzangu wangeweza kunishangaa. Isingelikuwa ajabu kuibuka na vitu vipya unapokuwa umetoka nyumbani. Lakini vile tunavyopata tukiwa shuleni, hata walimu watakuuliza. Baada ya kupokelewa kwa furaha na shangwe na mama pamoja na wadogo zangu, nilipitia kwenda kubadili nguo. Nikiwa niko ndani, nilifungua kwanza zile bahasha zilizokuwa zimefungwa kwa karatasi maalum. Katika kifurushi cha kwanza ndani yake kulikuwa kuna viatu jozi mbili, kapochi na bahasha. Juu ya bahasha ile kulikuwa kumeandikwa jina langu kamili kama vile ambavyo natumia kule shuleni, yani Lolita Kilua. Moyo ulinipiga kwa kishindo kwa kuwa ule mwandiko haukuwa wa Chiku, maana paliandikwa kwa mkono. Nilifungua barua ile huku moyo wangu ukiwa unanienda mbio na mikono inanitetemeka. Ndani yake kulikuwa na karatasi kidogo tu cha rangi ya pink kilichokuwa kimekunjwa vizuri sana. Nikakinyosha na kuanza kusoma ujumbe uliokuwa ndani yake. Nikiwa kule chumbani peke yangu, japokuwa hakikuwa na hadhi ya kuitwa chumba, maana hata wale wenye ng'ombe na nguruwe kule Sinza mabanda yao yalikuwa ni mazuri mara mia ya hili la kwetu. Mpenzi Lolita, pokea zawadi hiyo kidogo. Najua kwamba utashangaa, lakini utanifahamu tu hivi karibuni. Bila shaka utazipenda, na kama hautazipenda naomba unisamehe tu. Nipokee katika moyo wako tafadhali. Akupendaye Lucas. Kama sio sauti kali ya mama, sijui ningeikodolea macho barua hile kwa masaa mangapi. Sijui mama aliita mara ngapi kabla ya kupanua kinywa chake kwa nguvu zake zote. Utafikiri kwamba alikuwa anamuita mtu aliyeko nyumba ya tatu huko. Jina Lucas likagonga akili yangu bila kupata picha ya yule mwenye jina hilo. Nikiwa sasa nimepata picha ya vile vitu alivyokuwa akiniletea Chiku. Inawezekana Chiku akawa kuadi tu kwa niaba ya Lucas. Swali hili likapita mara sio na idadi kichwani mwangu. Nini lengo la Chiku ili hali kwamba anatambua kabisa kwamba ni mwanafunzi bado?
Inawezekana kwamba haya ndio ambayo walionihusia wale walimu wangu tu, hata wakinisimamisha zaidi ya lisali zima tu kama mtuhumiwa ambaye nilikuwa niko kizimbani. Je, hii ndo sura halisi ya Chiku? Abe mama, niliitika kama mtu ambaye nilikuwa nimekurupushwa kutoka usingizini. Umeenda kulala kabisa mwanangu? Alihoji mama akiwa yuko mlangoni sasa. Nakuja mama, nakuja sasa hivi. Nilijitumua ndani ya ule mshtuko, maana sasa hofu ilikuwa imetanda mwilini mwangu. Hasa baada ya kufungua bahasha ya pili, kulikuwemo kuna nguo kadhaa zikiwemo na zile za ndani kabisa. Hii ni kazi ya Chiku. Nilinong'ona taratibu katika msururu wa maswali baada tu ya kukiona kile kikadi kilichokuwa na jina la Lucas Mwamwenda katika kampuni ya uvuvi, akiwa ni meneja mauzo wa kampuni hiyo. Chini ya jina lake kulikuwepo kuna namba zake za simu za ofisi na za nyumbani. Nyuma ya kadi hiyo ilikuwepo namba ya simu ya Chiku. Nilivikusanya haraka na kuviweka ndani ya lile begi. Niliposikia hatua za mama akiondoka pale mlangoni na kurudi alikokuwa ametoka, nikafungua kifurushi cha tatu haraka haraka. Humo mlikuwa na doti tatu za vitenge, doti sita za kanga, vitambaa vinne vya magauni na bahasha ambayo ilikuwa na pesa kiasi cha 200,000. Ile bahasha nilifutika haraka ndani ya begi nikiwa nimeshachukua karatasi ambayo ilikuwa iko ndani yake. Zawadi kwa mama na wadogo zako. Ndio ujumbe ambao nilioukuta katika bahasha hiyo, ukifuatiwa na jina la Chiku chini ya ujumbe huo. Moja kwa moja nikajua kwamba ile ilikuwa ni kazi ya Chiku. Chini kabisa ndani ya huo mfuko kulikuwepo kuna mfuko, na ndani kulikuwa kuna mfuko wenye sukari, majani ya chai na mafuta ya kula, kopo mbili zenye kilo moja moja. Nilipotaka kutoka na zile nguo kwanza nilijishauri nini cha kusema, maana sikujua hisia za mama. Kwa mimi kuwaletea vitu vile vyote ili hadi mimi bado ni mwanafunzi. Hata hivyo sikutaka kupoteza sana muda, maana nilijua kabisa mama na wadogo zangu walikuwa wananisubiria tu kwa hamu sana. Hivyo sikutaka hata kupoteza muda zaidi pale chumbani, nikawa nimetoka na vifurushi vyangu nikiwa niko tayari na majibu. Mama aliduaa akanitazama usoni. Chagua doti mbili za vitenge hapa, nilimueleza mama. Nikawa nimeviweka juu ya kile kiti cha marimba. Nilimtazama mama usoni, tayari alionekanika kuvipenda na kutamani kuvipata hata kuliko yale mashaka yangu ya kwamba nimevipata wapi. Haraka haraka mama akachagua doti zake mbili za vitenge bila kufikiri, kama mtoto mwenye njaa anavyokuwa anaona chakula. Chukua pia doti mbili za kanga hapo na vitambaa viwili vya magauni. Nilipata nguvu ya kuendelea nilipokuwa nimeona kuwa mama hakuonesha mashaka yoyote, bila shaka aliamini kuwa vimetoka kwa kaka yake na wifi yake. Baada ya mama, dada naye alipata nafasi ya kuchagua. Yeye alipata kitambaa kimoja cha gauni, doti moja ya kitenge, doti mbili za kanga. Kwa kuwa vile vitambaa vilikuwa ni vikubwa, vitambaa viwili vya mama vingetosha gauni zake mbili na gauni mbili za wale watoto wadogo. Hivyo vile vitambaa vingine viwili vingeweza kutoa nguo mbili tu za wadogo zangu na mashati ya wale watoto wa kiume. Kwenye kitambaa cha dada Beatrice pia mmoja wa wadogo zangu angeliweza kupata gauni na gauni mbili kwa wale wadogo. Dada alipomaliza uchaguzi wake, kanga zilizobaki ziligawa vipande vipande tu kwa wadogo zangu wa kike. Ilibidi nifafanue mgao ule ili hata wale wa kiume waambulie tu japo mashati ya vitenge, kwani tayari niliona maswali mengi katika yale macho yao. Zile pesa alizokuwa ananipa Chiku sikuwahi kuzitumia zote, hizo zikawa nimpe mama akawaongezee nguo wadogo zangu wa kiume. Baada ya ufafanuzi huo, sasa pale nyumbani ilikuwa ni raha tupu. Sema kwamba kilichokuwa kinanikosesha raha ni yale mabanda yale pale nyumbani. Baba naye hakuwa amekuja walau hata kutoa mwanga tu wa mabadiliko pale nyumbani. Nikajisikia huzuni kila nilipokuwa natazama yale mabanda. Mama, niliita taratibu na mama aliniitikia tu na kunitazama usoni kwa macho yenye maswali. Nilizielewa hisia zake, namna nilivyokuwa nimemuita ilitosha kabisa kumjulisha kuwa nilihitaji anitazame. Nikalazimisha tabasamu hafifu. Kule shuleni na rafiki yangu mama, kwa vile babake ni tajiri, mwenye kampuni ya usafirishaji. Wakati wa likizo huwaga anawachukua wanafunzi ili wamfanyie mahesabu yake. Mwanae tunayesoma naye shule moja anaitwa Chiku, ambaye ametokea kunipenda kama mdogo wake tu. Bila shaka ni kuulizika na tabia zangu. Babake analipa vizuri ukimfanyia kazi yake vizuri. Hivyo vitu na pesa kidogo tu nitakazokuwa nimekupa ni malipo yangu ya mwezi. Huyo mwanae alinifanyia mpango tangu likizo iliyopita. Nilifanya pale kama wiki mbili hivi. Pesa akawa ananiwekea tu huyo rafiki yangu. Na kesho kutwa naenda kumalizia ngwe ya wiki mbili. Mshahara wa wiki mbili zijazo nimelipwa tangu jana. Nikachukua na zile ambazo nilizokuwa nimeziweka kwa rafiki yangu. Hivyo mtondogo nataka nirudi kazini. Wenzangu wanaanza kesho kutwa. Mimi nilipewa siku moja zaidi, maana niliwaomba tu kwamba nataka nikamuone baba. Hivyo nitaondoka mapema asubuhi kesho kutwa kuelekea Tanga. Unapajua? Akanikatisha mama kwa hamaki. Utanielekeza mama. Acha nikamuone, pengine nikiongea naye anaweza kubadilika mama. Nikamshawishi mama. Nilikwisha panga tangu njiani kwamba niende nikaone kinachomzuia baba kuja nyumbani kitu gani. Hizo pesa ziko wapi? Aliuliza mama katika kile kimya kifupi kwa sauti ambayo iliyokuwa imechanganyika na hisia mbalimbali. Kwenye furaha haikuwepo, wala hata kwenye uchungu pia haikuwepo, wasiwasi si wasiwasi na mashaka si mashaka. Ilibidi kulikuwa na mchanganyiko tu fulani hivi. Ila macho yake yaliongea mengi zaidi. Subiri nikazichukue, nilisema huku nikiwa nainuka na kuelekea chumbani. Niliingia kule kibandani nikachukua ile bahasha yenye pesa. Nilipotaka kutoka nikasita. Mama, niliita nilipokuwa nimepata fikira mpya kabisa. Haikuwa sahihi kwenda kujianika tu na zile pesa pale nje. Niliona kwamba ingelikuwa ni hatari zaidi. Abe, aliitika kwa mshtuko na kishindo kikasikika kuja upande ule wa chumbani. Nije? Aliuliza akiwa yuko mlangoni sasa. Na mimi wakati huo nilikuwa nikikazana tu kuweka vema vitu vyangu. Ndio mama, pita tu, mlango uko wazi, nilisema nikiwa namsubiri. Sasa bahasha yangu ilikuwa iko tayari kabisa mkononi. Hodi, alibisha mama huku akiwa anasukuma ule mlango taratibu kabisa na kuingia ndani. Karibu mama, nilimlaki alipotia tu mguu wake mle ndani. Aliponifikia nilimkabidhi ile bahasha. Noti mpya za 10,000 10,000 zilikuwa zimepangwa kwa ufundi kuonesha kwamba ndio zilikuwa zimetoka benki. Mama hakuamini macho yake, akanitazama kwa mshangao. Lolita, umeiba wapi hizi pesa? Aliuliza mama kwa mshangao akionyesha wazi kutetemeka sana. Dada Beatrice, niliita badala ya kujibu swali la mama. Abe, aliitika dada akionyesha kwamba hakuwa mbali sana na pale ambapo tulipokuwa. Nikahisi kwamba huenda alikuwa anatusikiliza. Hata hivyo hilo halikunisumbua. Nilichotaka mimi ni usalama wa zile pesa tu. Dada anajua kusoma na kuandika, mama hajui. Kumkabidhi fedha nyingi namna hii kwa asiyejua kuandika na kusoma ni hatari nyingine hiyo. Ninaomba uingie tafadhali dadangu. Nikamaliza kusema dada akiwa yuko tayari ndani. Niambie mdogo wangu, alisema dada akiwa anazikazia macho zile fedha. Mshangao wake ulikuwa uko bayana usoni pake, lakini pia hilo halikuwa wakati wake kabisa. Hizo pesa ndo malipo ya kazi ambayo niliyoifanya nilipokuwa nimetoka huku muhula uliopita na muhula ambao naenda kuianza nikitoka hapa, nilisema nikimuonesha fedha zilizokuwa ziko mkononi mwa mama. Kila nikija hapa nyumbani huwaga nahuzunika sana. Najaribu kufanya hivi labda tu kwamba tabadilisha hapo kidogo tu hali hapa nyumbani. Nilitulia na kuwatazama kwa zamu na kila mmoja akaonekanika kunisikiliza kwa umakini sana. Hata hivyo macho ya mama bado yalikuwa na maswali sana. Asa mama alionekanika kuhoji japo alikuwa haongei. Ni kama vile hakuamini kabisa kama inawezekana kulipwa pesa zote zile tena kwa kazi ya kibarua tu. Tena kibarua chenyewe cha mwezi mmoja tu. Mtakaa na mama muone ni shughuli gani ambayo mnaweza kuifanya, wala hata kubadilisha hali hapa nyumbani. Naamini kabisa kwamba mkijipanga vizuri, nikija hapa nitakuja kukuta kwamba vyumba viwili vya tofali hapa nyumbani. Nikasema nikicheka, jambo ambalo lililofanya na wao pia wacheke vile vile. Baadaye mkiona mtaji unakuwa ni vyema kabisa mkafungua akaunti ili fedha yenu ikae mahali kabisa pa usalama. Nilisema huku nikiwa nawatizama tena kwa zamu. Dada akaonekanika akiwa na jambo la kusema, Mama bado alikuwa yupo kwenye maruweruwe. Ongea dada, na kuona kama vile unataka kusema jambo. Niliongea nikiwa namtizama dada usoni. Kwa nini nusu ya hiyo fedha tusianze kupiga tofali? Alihoji dada, akiwa hata hajui kwamba kulikuwa na kiasi gani. Wazo lako ni zuri dada. Mama unaonaje? Nilimgeukia mama nikijaribu kufikiri. Mama alinitazama kwa muda kabla ya kuupata ulimi wake. Mwanangu, isije ikawa umeiba pesa za watu tuje kufungwa ukwe? Aliuliza mama akionyesha wazi bado yuko na mashaka sana. Hapana mama, hayo ni malipo yangu tu halali kabisa ambayo nimelipwa jana kabla sijaja huko. Nusu nimeshaifanyia kazi na nusu bado ndio ambayo naenda kuianza hapo kesho kutwa. Nilitulia kidogo kabla ya kuendelea. Hata hivyo hizo ambazo sijafanyia kazi nilizipata kwa upendeleo tu baada ya rafiki yangu kuniombea. Hata hizo zawadi alinipa rafiki yangu. Nikija tena huku nitakuja na picha yake ili muone. Natamani kwamba angekuja hata hapa, bila shaka mama hofu itamtoka. Nilimaliza huku nikiwa na tabasamu kwa namna mama ambavyo alikuwa amejaa hofu. Kwani mama yangu lini Lolita akawa ni mwizi tu ajaanze leo? Alihoji dada akimtazama mama usoni. Huwezi kujua mwanangu, alisema mama kama mtu ambaye alikuwa amekata tamaa. Siwezi kufanya hivyo mama. Nyie pangeni tu ili tuone kwamba labda na sisi tunaweza hata kuwa watu. Niliongea mdomoni lakini moyoni kulikuwa kuna maswali mengi sana. Sijajua lengo la Lucas hata kujitoa kwangu kiasi hiki. Isije kuwa ndo na mimi nakwenda kuharibikiwa hivyo. Pamoja na maswali hayo yaliyokuwa yakipita ndani ya moyo wangu, lakini mama alionekanika kuniamini. Sina uhakika kama aliniamini kwa kuwa alizihitaji zile fedha au kwa kuwa alinielewa vizuri. Mama alipendekeza kwamba aanze biashara kwanza. Alikuwa na mpango wa kutafuta tenda kwa mahoteli tu makubwa yaliyoko Mombo na Korogwe. Na wakati tukipeleka matunda na mboga mboga tu kwa mwezi mzima, tunaweza kabisa tukawa tumeanza hata kibanda cha vyumba vitatu, alituhakikishia mama. Mimi nikawaachia wajipange. Mama hakutaka kuchelewesha mambo, akaahidi kuanza kesho yake kwenda Mombo na Korogwe. Mimi ningeshinda kwa bibi kesho yake jioni ningerudi nyumbani kujiandaa na safari ya Tanga kisha Dar es Salaam. Ningekwenda Tanga kisha kuelekea Dar es Salaam siku hiyo hiyo. Chiku ningempigia tu simu kumweleza gari ambalo ningeweza kuondoka nalo na muda wa kuweza kuwasili jijini. Maana nilikuwa na uhakika kabisa kwamba mjini Tanga nisingelikosa sehemu ya kupiga simu, kwani nyakati hizo zilikuwa zinatumika simu za mezani. Bibi nilimpelekea sukari kilo 2, maana zaidi ya hapo kungesababisha maswali sana. Nilishinda kwa bibi siku hiyo, nikarudi nyumbani jioni. Ingawa bibi alipenda sana kwamba nilale, lakini ikabidi tu kwamba nielewe, hasa pale nilipomweleza kuwa na kwenda kuonana na baba. Nenda mjukuu wangu, pengine ukiongea naye anaweza kubadilika, alisema bibi akiwa ananiunga mkono swala langu la kwenda kumuona baba. Hata mavazi ambayo niliyokuwa naenda nayo kwa bibi ni yale ya kwangu ya kifukara. Sikutaka mabadiliko haya yamfikie mjomba, asije kaanza kunifuatilia. Sijasahau kwamba alivyokuwa anatazama mfuko ule siku ile nilipokuwa nimeondoka pale nyumbani kwake. Bila shaka alitambua hata na thamani ya mfuko wenyewe. Shangazi pia hakuwa mbali na ukweli, ingawaje kwamba naye kama vile mjomba hakutamka chochote, lakini macho yao yaliongea zaidi. Baba hakuamini macho yake alipokuwa ameniona. Badala ya kufurahi kumwona baba, nilijikuta nikiwa naangua kilio. Jitihada za baba kunibembeleza hazikufua dafu, maana kadri alivyokuwa anazidi ndivyo uchungu wangu ulivyokuwa unazidi. Hasira zangu zilipotulia tuliweza kuongea machache. Kubwa zaidi nilimsihi arudi nyumbani waone kile ambacho waweza kufanya na mama kuweza kuboresha maisha ya familia. Ila sikumwambia kama mama tayari alipata tenda ya kupeleka matunda na mboga mboga kwenye hoteli tofauti tofauti zipatazo 5. 2 za mjini Mombo na 3 za Korogwe, na kazi ingeanza kesho yake. Mama alikuwa amenielekeza vizuri kabisa kazini kwa baba na hata nyumbani pia endapo kama asingekuwa kazini. Nilimkuta kazini akijaribu kupambana na hali yake. Baada ya muda akanipeleka anakoishi. Hapo hapakuwa na chochote kile cha kujivunia. Kuna mambo najaribu kurekebisha hapa, yakienda vizuri naweza nikawa narudi nyumbani kila mwisho wa wiki au hata mara 2 kwa mwezi, alijitetea baba. Sasa usipofanikiwa je?
Nilimuuliza huku nikiwa nimemkazia macho. Nitarudi nyumbani, alijibu kama ambaye alikuwa analazimishwa tu kumeza kala moto. Sikuwa na muda mwingi wa kukaa pale, maana ilikuwa ni lazima niondoke siku ile ile kwa mabasi ya mchana, kwani nilikuwa nimewasili Tanga saa 4 asubuhi. Baada tu ya kupata tiketi, nilimpigia Chiku katika kibanda mojawapo cha simu kati ya vile vilivyokuwa vimezunguka eneo la stendi. Nilimweleza Chiku ukweli mtupu kuwa nilipitia Tanga kumwona babangu, hivyo alinitarajia kuwasili jijini saa 12 jioni au kabla ya muda huo. Niliendelea kumpungia baba mkono hadi nilipokuwa simuoni tena. Baba alionekana kuwa mpweke sana, pengine hakutaka tena kuwa na mwanamke baada ya Waridi kumragai na kumfilisi asijue kwamba yule alikuwa yupo kazini. Kwenye basi mawazo mengi yalikuwa yametawala kichwa changu, kubwa zaidi ni lile la Lucas. Kilichonishangaza ni kile kitendo cha kuniita mpenzi wake wakati hanijui nami hata simjui. Nisichokijua Lolita mimi ni kwamba Lucas aliniona tangu tulipokuwa tukirudi ile likizo ya kwanza kabisa tulipokuwa tukirudi nyumbani. Binafsi nisijue, wakati nikiwa nashuka pale bandarini kulikuwa kuna macho mawili yaliyokuwa akinitazama kwa umakini na kwa namna ya kipekee kabisa. Niliposhuka kwenye gari, Chiku alinidaka na kunikumbatia. Nataka watu shapu kama wewe, watu wasiokuwa na ahadi za Kiswahili, alisema Chiku. Furaha yake ilikuwa haina kifani. Alinipokea lile begi, nikabaki na kibegi kidogo. Tukaanza kutembea tukielezana mawili matatu kwa zile siku mbili ambazo tulizokuwa tumeachana. Hasa kuhusu hali za afya zetu na wale tuliokuwa nao. Lolita, sauti ya Chiku iliita nyuma yangu bila shaka ikionyesha kwamba nilishamwacha kwa hatua kadhaa. Nikashtuka na kugeuka nyuma yake haraka sana. Kweli nilishamwacha hatua kama tatu hivi. Alikuwa amesimama kando ya ile gari ambayo nilikuwa nimepita aina ya Vitara. Ndani alikuwepo kijana mmoja mwenye ngozi ya rangi ya maji ya kunde. Wakati nikiwa napita alinitazama kwa namna ambayo ilinitia uoga sana. Hata hivyo sikumjali, bali nikawa nimeendelea na sitini zangu tu. Nilikuwa nimesimama sasa nikawa namwangalia Chiku. Twende mdogo wangu, alisema Chiku akifungua mlango wa nyuma wa ile gari upande wa dereva. Nikarudi nyuma kwa kusitasita hivi. Macho ya kijana yule hakika niliyaogopa sana. Namna alivyokuwa ananitazama sikutaka hata kumwangalia. Wakati namfikia Chiku tayari mlango wa gari ulikuwa uko wazi na mfuko ulikuwa umeshawekwa kwenye buti na kijana yule aliyeshuka kama umeme na kumpokea Chiku mfuko kisha akaupeleka kwenye buti. Karibu, alisema Chiku huku mkono wake ukinielekeza mimi mahali pa kukaa ndani ya ile gari, siti ya nyuma upande wa dereva. Niliingia kabla ya kusema chochote kile. Nilijikuta hata ulimi wangu unakuwa mzito kumsalimia yule kijana. Moyoni nilihisi kijana yule ni kaka yake na Chiku. Tafadhali rubani, nafasi yako iko wazi, alisema kijana yule akiwa anamwashiria kwamba Chiku ashike usukani, kumaanisha kwamba yeye awe dereva. Hilo halikunishangaza kwani tayari nilikuwa nafahamu kwamba Chiku alikuwa dereva mzuri tu. Tuendeshe bwana, nina hamu ya kuongea na rafiki yangu, alitetea Chiku. Mtaongea nyumbani bwana, aliongea kijana yule kama vile ni amri. Chiku akawa anamtazama kwa namna ya kusihi. Mimi siwezi kuendesha gari ya kike na wewe upo bwana, alisema kijana yule tayari akiwa anazunguka kuja kuchukua nafasi yake katika kiti cha nyuma. Chiku alimtizama kwa kitambo kabla ya yeye pia kuchukua hatua ya kuzunguka gari tayari kwenda kuchukua nafasi yake. Akafungua mlango na kuzama kwenye kiti cha dereva bila hata kugeuka nyuma. Akalitia moto gari kama mtu mwenye ghadhabu hivi. Kabla hajaondoka mikono yake ikazuiliwa. Mbona unatufanya bubu bwana? Kwa nini hutaki hata kututambulisha? Aliuliza kijana yule maswali mawili ya haraka sana. Chiku aligeuka kivivu na kututazama mmoja baada ya mwingine. Lile tabasamu lake lilikuwa la utata sana. Sikuweza kulifafanua hata kidogo. Kisha akageuka na kuiondoa gari bila kusema chochote kile. Mimi ulimi wangu bado ulikuwa ni mzito hata kumsalimia huyu kijana ambaye tayari alikuwa ameketi kushoto kwangu. Pengine sasa nilijiuliza ni kwa nini hakwenda kukaa na Chiku kule mbele. Lakini pia sikujua ningemsalimiaje. Shikamo au habari gani? Yalikuwa ni maswali yenye utata ndani ya ubongo wangu. Tena sikujua kwa nini Chiku aliamua kukaa kimya. Habari dada. Ni sauti hiyo iliyokatisha ule mlolongo wa maswali katika ubongo wangu. Nzuri, shikamoo kaka, nilijibu nikiwa natetemeka tu huku nikiwa nimejinamia. Kicheko hafifu Kikamtoka Chiku tena bila hata ya kututazama. Labda kwa vile ni kwamba alikuwa yuko makini barabarani ili atufikishe salama. Niligundua pia kuwa Chiku alitukagua kupitia kioo ambacho kilikuwa kipo mbele yake. Wakati mwingine hata alitabasamu. Sikujua kilichokuwa kinamfurahisha ni nini. Nilishia kutazama nje na mara moja moja nikawa namtazama Chiku alivyokuwa anaudhibiti usukani kwa ufasaha kama mchezo vile. Mara chache kijana yule alinitazama kupitia kioo. Macho yetu yalipogongana nilijisikia aibu sana. Bila shaka yule kijana aliligundua hilo na ndio maana hajaendelea kuniongelesha. Ili kuyaepuka macho yake niliamua kutazama nje tu, kwani kwa kiasi kikubwa nilikosa amani moyoni. Uzuri wa vioo vya gari ile bwana, aliye ndani anaweza kuona kila kilichokuwa kinaendelea huko nje, lakini wa nje hakuweza kuona chochote kile. Mara moja moja nilikuwa natupa macho yangu kwenye kioo, lakini kiwiziwizi ningeweza kumuona kijana huyu akiwa ananitazama pia kwa kuibiaibia mara chache tu kwa macho yetu wote watatu yakigongana kwenye kioo. Chiku kilimtoka kicheko hafifu sana. Sisi tungeyaondosha macho yetu hima kwenye kioo, huku hakuna aliyekuwa na ujasiri wa kusema chochote kile. Na baada ya kicheko hafifu cha Chiku, kimya kikaendelea tu kutawala. Safari yetu ilikomea Mbezi Beach. Gari ilisimama mbele ya nyumba ya ghorofa moja. Tukiwa tuko nje ya geti ilionekana vizuri sana. Chiku alibonyeza kidude fulani hivi, geti likawa limejisogeza tu, tukapita. Kisha likafunguka baada ya sisi kupita. Hiyo ikawa ni ajabu nyingine kwangu, kwani nilikuwa nimeshazoea geti lile pale kwa mjomba. Hilo ilikuwa ni lazima lisukumwe. Karibuni sana nyumbani, alisema Chiku akiwa ametugeukia kabla hata hatujafikiria kushuka, huku akiwa na tabasamu pana sana mdomoni. Karibu sana Lolita, alisema akiwa ananitazama usoni sasa hivi. Asante. Tulijikuta tukiwa tunaitikia kwa pamoja, jambo hilo likamfanya Chiku angue kicheko. Asante sana rubani wetu kwa kutufikisha salama, alisema kijana yule katikati ya kicheko cha Chiku akiwa anajiandaa kushuka kwenye gari. Shukrani zimwendee muumba wa vitu vyote, maana ndiye anayetupa pumzi. Akiamua kuiondoa, huna ujanja baba, alisema Chiku kimatani tu akiwa anafungua mlango wa gari tayari kushuka. Karibu dada, alisema yule kijana baada tu ya kufungua ule mlango wa gari. Upande wangu hata sikujua alizunguka saa ngapi. Mimi bado nilikuwa na shangaa shangaa tu gorofa. Asante kaka, nilisema, aibu za kike zikiwa zinanivaa. Chiku akatutazama kwa zamu na tabasamu, ni tabasamu lake lile lile lenye utata ambalo nimemuona nalo leo. Hakika sikuweza kulifafanua kabisa. Karibu sana tafadhali. Safari hii alisema kwa sauti ambayo ilinifanya niyainue macho yangu na kumtazama usoni. Macho yetu yaligongana yakaongea kitu. Chiku akaishia kucheka tu. Mtazamo wa kijana yule ukanifanya nihisi hali ambayo sikuwahi kabisa kuipata katika maisha yangu. Aibu za kike zikanivaa na kujikuta nikigeukia kando huku nikiwa nashuka kwenye gari. Chiku tayari alikuwa amekwisha kuichukua mizigo kwenye buti. Ni hapo yule kijana alipokurupuka akampokea Chiku mizigo, tukawa tumeingia ndani. Tulipanda ngazi taratibu, lakini tulikuwa tuko kimya kabisa, akiwa ametangulia yule kijana akifuatiwa na Chiku kisha mimi. Muda si mrefu tulikuwa tupo gorofani ndani ya sebule moja maridadi sana. Sikuwahi kuona mfano wake. Ilikuwa imekamilika haswa, vitu vingine hata sikuwahi kabisa kuviona. Kila kitu pale kilikuwa ni cha thamani kubwa sana, ila palikuwa pako kimya sana. Hapakuonekanika kuwa na mtu zaidi ya sisi tuliokuwa tumeingia pale ndani. Uzuri wa vitu vilivyokuwa vimeipamba sebule ile kwangu yalikuwa ni maajabu mengine kabisa. Kweli hawakukosea waliposema kwamba tembea uone. Nilijikuta naongea mwenyewe tu ndani ya akili yangu. Nilipofikiria mjomba alikuwa na jumba la kutisha, maisha ya juu na vitu vya ndani vizuri visivyokuwa na idadi, kumbe bado nilikuwa sijaona vitu vingine. Nilikuwa ni kama mvumbuzi ambaye alikuwa akivumbua vitu vipya kabisa kila kukicha. Nyumba ilijengwa vizuri mno. Sijui hiyo ramani waliipata wapi, maana ramani ya nyumba hii ilikuwa ni tofauti kabisa na nyingine zile ambazo tulizokuwa tumepita maeneo ya Mbezi. Mbele ilikuwa imepambwa kwa bustani nzuri sana ambayo ilikuwa na maua mazuri na yenye kupendeza kweli kweli. Chiku aliingia na ule mfuko ndani baada ya kuchukua kwenye sofa ambapo alikuwa ameweka yule kijana.
Tulibaki kimya kama tuliokuwa tuko msibani. Punde akarudi pale sebuleni, akatutazama kwa sekunde kadhaa. Bila shaka alishindwa kuuelewa ukimya wetu, pengine alishindwa kupata jibu kama tulikuwa tunaogopana au ndio heshima zenyewe. Ngoja mgeni wangu akajimwagie maji kwanza, alisema Chiku akiwa anamtazama yule kijana kwa macho ya kuuliza. Twende Loli, alisema. Akanigeukia kabla ya kuanza kupiga hatua kuelekea ndani. Niliinuka na kumfuata. Yule kijana akatusindikiza kwa macho, lakini zaidi alikuwa ananitazama mimi, kwani niliweza kumuona kupitia kingo za macho yangu kwa wakati tulipokuwa tunapinda kona kuingia kwenye chumba kingine.